Hapo ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Nyamira baada ya chama cha wauguzi tawi la Nyamira kusitisha rasmi mgomo wao uliodumu kwa takribani wiki moja. Mgomo huu ambao ulianza tarehe 13 mwezi huu ulisitishwa baada ya mazungumzo ya muda kufanikisha makubaliano kati ya chama hicho na serikali ya kaunti ya Nyamira. Katibu wa KNUT tawi la Nyamira Bernard Kirosi pamoja na viongozi wengine wa chama hicho walizungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha kuwa serikali ya kaunti hii imekubali kushughulikia matakwa yao. Miongoni mwa makubaliano yalikuwa ni pamoja na mazingira bora ya kazi, kupandishwa vyeo na nyongeza ya mishahara.
We like to know what is being signed. Will be explained in
La muhimu ni kwamba walikuwa wanataka tuweze kupandisha cheo wafanyikazi ambao wanahudumu katika idara yetu, na kuna wale ambao tushapandisha vyeo kwa sababu kuna kitengo fulani tulikuwa na 83 na tushapandisha cheo 68. Kuna 15 ambao walibaki kwa sababu hawakuwa na ile license ya hii mwaka. Kwa hivyo saizi washapata hizo licenses na sasa tutasonga mbele kuhakikisha kwamba tunawapandisha cheo.
Tarehe 13 mwezi huu saa 6 asubuhi, wauguzi wetu ambao wanafanya kazi katika kaunti hii tuliwadirect waende mgomo, na wote wakaenda mgomo, wakaacha hospitali, wakaacha wagonjwa bila matibabu. Tangia siku hiyo tumekaa na hawa wakubwa wa Nyamira, our executive, tuka develop kitu inaitwa return to work formula. Leo hii tumeafikiana maelewano. Maelewano ambayo tumeafikiana ni kwamba hii county government ya Nyamira itapea nurses ambao walibaki wale 83 wakabaki 15 watawapatia promotion wiki hii. Tena jambo ambalo tumeelewana ni kwamba nurses wale ambao wako competitive cadres watapatiwa promotion kufika July 1st July 2025. Jambo lingine ambalo tumeelewana ni kwamba zile arrears, kuna nurses waliandikwa kazi wakapatiwa barua za promotion, lakini ikachukua miezi 3, 5, miezi 10 hawajalipwa hata miaka 3. Sasa tumeafikiana kwamba hawa county executive watalipa hao nurses hizo arrears zao.
Naam, kwingineko mtazamaji wa